Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kutoka TV47. Karibu kwenye taarifa za saa 7, lakini mwanzo tupate baadhi ya yaliyomo.
Mgomo wa madaktari waingia siku ya 20, viongozi wa KMPDU wakikutana na madaktari wanagenzi jijini Nairobi. Wakazi wa Kisii wasubiri kuapishwa kwa naibu gavana mpya wa Kisii Elijah Abebo. Na wakazi wa eneo la Kerio wameomba kushirikiana na maafisa wa polisi ili kukabili visa vya utovu wa usalama.
Tuweke vichwa pamoja, tuangalie ni mbinu ipi tena tunaweza kutumia ili kuweza kukabiliana na hii hali ya usalama.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Moja kwa moja hadi kwenye taarifa zetu. Muungano wa madaktari KMPDU kwa sasa unaandaa mkutano na madaktari wanagenzi hapa jijini Nairobi ili kutathmini hatua itakayofuata, huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 20 hii leo. Hebu tusikilize yanayojiri.
They can ignore it, they can step on it. It means that there's no respect that is existing between the governments and the union. We have seen this being done very deliberately and being done openly. For one, we have seen the Ministry of Health deciding to actually reduce the salary of the interns by 91%. This is after contravening the agreement that they need to post these doctors after every 30 days once the oath from the councils and from the boards. We are saying no to that. We've also seen the county governors coming out very strongly, saying that they are as clean as cotton, that there's nothing they've done, they have no sin they've committed, that it is the responsibility of the doctors that patients are dying in the hospitals. But we keep asking them that did they not each of the counties sign the collective bargaining agreement that has not been implemented? It was signed by 47 governors. It was signed by the Ministry of Health. So in total, we have 48 collective bargaining agreements signed by the KMPDU. We have agreement with Kenyatta National Hospital. We have agreement with Moi Teaching and Referral Hospital. We have a recognition agreement with K2TRH. We have the same with the university colleges that are offering medical courses. So there's nobody who will say that this is not our issue. It is the issue of national government, or this is not our issue. It is the issue of counties. We know very well that treasury in this country has not been devolved. So the issues of healthcare must be considered as such. If it is to be an issue of a country, then the government must come out strongly to defend it. We cannot only say that we have universal healthcare by building white elephant projects in different counties, because as of today, the report from WHO indicates that Kenya has actually reached the level of facilities that it need to have. But what about the level of doctors? We are at 1 to 17,000. It means that it will take us 50 years to actually get the number of doctors we need to have in the facilities. And therefore we are saying, number one, they must post the medical interns as per the CBA. Yes. Number two, we are saying that they have to implement the CBA. They must pay the basic salary arrears that is owed for 7 years. They have a court order that they need to implement. They need to expunge that contempt before they come telling us about contempt. Number three, they must actually pay the postgraduate fees for the doctors who are wallowing in desperation in the universities. They must actually promote the doctors in the counties. They must have a plan to employ doctors. We have a big shortage that has never been seen before. Yet we have over 4,000 doctors that have not been employed. Yet some counties also do give them exploitative contracts. We have KNH exploiting these doctors. So we are saying.
Na mtazamaji, huyo ni katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah. Tukisonga mbele mtazamaji, Rais William Ruto, naibu Rais Rigathi Gachagua na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala pamoja na viongozi wengine katika chama hicho walikuwa katika makao makuu ya United Democratic Alliance UDA kwa mkutano hii leo kujadili masuala muhimu yanayohusu uchaguzi ujao wa chama hiki. Mazungumzo yanayoendelea yanazingatia uchaguzi ulioahirishwa hadi mwezi Aprili.
Aprili mwezi huu tarehe 26, Rais William Ruto anatarajiwa kutoa mwongozo kuhusu jinsi uchaguzi wa chama utakavyofanyika. Mkutano wa leo una umuhimu mkubwa kwani utaamua ikiwa uchaguzi utaendelea kama ilivyopangwa au utaahirishwa kwa mara nyingine. Mnamo mwezi wa Novemba mwaka jana, UDA ilitangaza uamuzi wa kuahirisha uchaguzi kutoka Disemba tarehe 9 hadi mwezi wa Aprili tarehe 12, tarehe 19 na tarehe 26 kwa usanjari huo. Mazungumzo hayo, mtazamaji, yaliyoongozwa na Rais William Ruto na kamati kuu ya kitaifa yalilenga kuhakikisha maandalizi ya kutosha na utekelezaji mwafaka wa mchakato wa uchaguzi. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo bado inaendelea shughuli hiyo, na tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina kwenye taarifa zetu zifuatazo za saa 1 na pia saa 3. Kwingineko mtazamaji, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki hii leo ameongoza mkutano wa kwanza wa kitaifa kuhusu mipaka ambayo inalenga kuzidisha juhudi za usalama nchini. Katika mkutano huu wamesisitiza umuhimu wa usimamizi madhubuti wa mipaka katika kuimarisha biashara, kuhakikisha usalama wa taifa na kukuza ushirikiano wa kikanda.
The use of technology, in particular digital technology, is going to become crucial for future border control and management. Future border control and management is going to be driven by data. And that is why big data is irrefutably one of the key drivers of the fourth industrial revolution. And therefore, in this space, data is going to be crucial. If you have the data, you are able to secure your territory. If you don't have the data, it doesn't matter the hardware and the human resources that you deploy. Without data, it's going to be very difficult to secure our countries and our world. I also foresee the increasing use of artificial intelligence, cloud computing, and other emerging technologies where border control and management is going to be shared between human interactions and the use of machines.
Kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet John Korir ametoa hakikisho kwa wenyeji kuwa wezi wa mifugo wanaowahangaisha na kusababisha maafa watakabiliwa vilivyo. Katika mkutano wa dharura na wakuu wa usalama kutoka vitengo mbalimbali vya usalama pamoja na gavana Wesley Rotich katika eneo la Chesongoch, Marakwet Mashariki, Korir amesema kuwa tayari mali iliyoibwa imerejeshwa huku wakiweka mikakati ya kukabiliana na wezi hao.
Onyo ya kwamba mahali ambapo tumefikia ni lazima kila mmoja atekeleze upande wake. Tumeitana hapa wote pamoja na ngao, pamoja na hata NPRs na wote ambao wanashikilia sehemu moja ama nyingine katika kuleta amani, ili tuweke vichwa pamoja, tuangalie ni mbinu ipi tena tunaweza kutumia ili kuweza kukabiliana na hii hali ya usalama. Kwa hivyo tunatoa onyo ya kwamba serikali iko imara, tutatembea hiyo barabara tuhakikishe kwamba maisha na mali ya wakaaji wa Elgeyo Marakwet imeweza kulindwa ipasavyo. Hata kati ya hizo mifuko ambazo ambao waliweza kuchukuliwa, tumeweza kurudisha kiwango cha 80% na bado tunaendelea, na tunashukuru baadhi ya wakaaji ambao wametusaidia kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wamefanya kazi na vitengo vya usalama ili tuweze kuregesha wale mifuko ambao waliibiwa.
Tumesema kwamba sisi wote tuhubiri amani. Machifu wetu wako hapa. Amani inaweza kuja kwa njia mingi, lakini Amani ile rahisi ni kwa njia ya watu kuongea pamoja, watu kukutana, watu kwenda kwa soko, watu kufanya ukulima pamoja. Hiyo yote itatusaidia tulete amani ya kudumu kuliko hata amani ya kutumia bunduki. Kwa hivyo tumesema wakati security agencies wanafanya yao, sisi kama leaders tunafanya yetu.
Kufuatia kuongezeka kwa wizi uliohusishwa na waendeshaji bodaboda, viongozi wa kidini pamoja na maafisa wa usalama walikutana na wahudumu hao katika sako tofauti kujadili jinsi ya kudumisha usalama eneo la Kileleshwa, kaunti ya Nairobi. Tayari washukiwa wa uhalifu 80 eneo hilo wamekamatwa na kumekuwa na mikutano 10 inayolenga kuwafunza wahudumu hao kuhusu usalama. Wanabodaboda hao aidha wamehimizwa kujisajili katika mifumo ya kidijitali ili waweze kutambulika kwa urahisi na kuwatambua ni radhi wahalifu wanaojifanya waendeshaji wa bodaboda.
Now to dignify Boda Boda. We are bringing the new energy, new changes, so that the way the society used to see us will be different. We start from Kileleshwa, you can see what is happening, and we applaud our OCS. I also applaud the entire Kilimani, the OCPD. They are doing a great work because we want to eradicate these thugs, because we want to tell the public that not everybody on a motorbike is a boda boda. Boda boda is a business, and this will be understood. So if you see anybody on a motorbike, differentiate between the genuine boda boda rider and the thugs that are using motorbikes.
Sisi kama wanakileleshwa tuko na disciplinary action na we are working closely with the police to make sure that everything is in order. Watu wa Kileleshwa hatujawahi sikia kisa kibaya, hatujawahi sikia matamshi mabaya. Tumeweza kupata support, tumeweza kupata mawaidha, tumehold mikutano several ya security hapa Kileleshwa na bwana OCS na tumeweza kujifunza mambo mazuri.
Tumekutana na watu ya Kileleshwa ward more than 10 times pale Kileleshwa Police Station, tukipanga mikakati vile tutaweza kumaliza wizi ya masimu na another crime related in Kileleshwa. Na kweli they are very good people. We have cooperated with them, we have talked with them, and I can assure you, vile nilikuja hapa ni tofauti na vile tuko sahi.
Uwiano baina ya maafisa wa usalama na wakazi katika kaunti ya Lamu umetajwa kuchangia pakubwa katika kuimarika kwa usalama katika kaunti ya Lamu. Kulingana na wakazi katika kaunti ya Lamu wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya amani Joseph Kamau, ufanisi wa kuimarisha uhusiano baina ya pande hizo mbili umefikiwa kupitia hamasa zilizotolewa na serikali na mashirika ya kijamii. Aidha, mwenyekiti wa shirika moja la kijamii Nur Dhahir ametoa wito kwa wenyeji wa kaunti ya Lamu kuendelea kushirikiana na idara za usalama ili kuboresha usalama katika kaunti hiyo.
Hali ya Lamu County kuanzia 14 wakati wa mashambulizi yalipotokea pale Mpeketoni iliharibika na kukawa na chuki na uadui mkubwa, hasa upande wa dini, viongozi wa Kristo na Islamic, na kukawa na gapo kubwa katika jamii ya Lamu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya kulitokea baadhi ya washikadau waliweza kuja pamoja, viongozi wa dini, serikali pamoja, mashirika mbalimbali kama nimesema search pamoja na kiongozi kibunge, waliweza kuleta watu pamoja na wakaweza kuhamasisha jamii.
Tuliengage wanawake zaidi kwa sababu wanawake hawakuwa wanakuwa engaged. Pia tumeona kwamba imeleta mafanikio kwa sababu tunasema wanawake pia tumejua uwezo wao ulipo na wamekuwa ni msaada mkubwa sana katika kuimarisha usalama katika Lamu County.
Ambayo tunaomba ni kusisitiza zaidi ile kiwango ambayo tumefika kiuchumi na kijamii na kirasilimali, tuzidi kushirikiana sisi kama wakaji wa Lamu, tusibaguane kwa sababu ya dini, kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya maeneo tuliyotoka.
Nazo asasi mbalimbali katika kaunti ya Isiolo kwa ushirikiano na shirika la amani la Isiolo zimezidisha juhudi za kukabiliana na mafunzo ya itikadi kali miongoni mwa vijana. Akizungumza katika kongamano la uhamasishaji kwa vijana eneo la Takwa, chifu wa lokesheni ya Burat Abdi Nasir Abdi Salan ametoa wito kwa wazazi kuwa waangalifu na kuhakikisha kuwa mienendo ya watoto wao inafuatiliwa wakati wa likizo. Abdi Nasir aidha amesema kuwa mamlaka zimekuwa zikifuatilia jinsi watoto wanavyofundishwa elimu ya dini ili kuzuia matukio ya mafunzo yanayopotosha vijana kujiunga na makundi yanayotekeleza uhalifu.
Tuko muda mrefu ambaye imepita hatujapata tukio tena nyingine. Yeah. Kwa sababu tumeweza kuangalia na kuchunguza zile madrasa na sehemu za dini ya kwamba mafunzo ile inapatikana ni mafunzo ambaye ni sahihi.
Na pia vijana wameweza kuhusishwa na michezo, kuhusishwa na mambo mbalimbali ambaye inaleta manufaa kwao. Lakini kwa sasa ni muda ambaye imepita mrefu kuanzia ile tukio za kitambo, hatujapata tukio lingine. Na kwa hii likizo wazazi tu tunawahusia kabisa na tunawaelekeza, tunawaambia wahakikishe wamezuia vijana wao na pia wahakikishe wanajua watoto wao wanaenda wapi na wanafanya nini.
Na juu yake tumefunzwa mambo mengi kama vijana kuingia kwa mambo ya drugs, wengine kuingia Al-Shabaab, kupotelea huko. At least wengine hadi walishikwa katikati tukawapata, sasa tuko na watu wanaendelea vizuri.
Shuleni, nyumbani kuna changamoto kwa saizi. Kwa dawa ya kulevya tunahofia sana. Na tunataka kujua hao vijana wetu wanaenda wapi, wanatoka wapi. Na wale mahashabab pia wanakuja wanawadanganya kwa kila njia, kuwaambia shikeni nauli, shikeni hizi pesa mfanye kitu fulani.
Na mtazamaji, na kufikia hapo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usiondoke hapo ulipo, maana nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Endelea kuganda nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47.
The highest loyalty points ever at your Naivas Kilogo. Ni njia ya kikweli kujaza this Easter, Eid al-Fitr, back to school, Labor Day and Mother's Day season. Naivas Kikapu Kibonge, Super Safari, Easter Stage. Walisema hatuendi mbali. Naivas saves you money.
On the next episode of The Realtor.
What do you know about solar energy? Have you ever asked yourself, how big can this be? Now, I want to bring to your attention that indeed solar energy is taking up the market, it's taking over. And right behind me, you may see panels, but behind the panels is a lot of technical issues that happen for you to be powered.
So the first thing we look at the particular appliances you're using for your house. This will enable us to know the total energy you'll be needing for a particular day. With the current technology that we are having, the solar system, panels are generating, be it there is sun or there is no sun.
Now, I want you to join us on this Tuesday at 6:30 p.m. as we discuss matters solar energy.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja ya taarifa kuu za runinga ya TV47. Idadi ndogo ya wananchi katika kaunti ya Taita Taveta kulingana na hesabu ya sensa imeathiri mgao wa fedha za maendeleo katika kaunti hiyo, jambo ambalo limewakera baadhi ya viongozi wa kaunti ya Taita Taveta. Kulingana na Gavana Andrew Mwadime, mfumo wa ugavi wa fedha za kaunti umeathiri kaunti sita humu nchini, Taita Taveta ikiwa mojawapo, jambo ambalo linachangia kaunti hiyo kupata fedha chache na kuathiri shughuli za maendeleo. Ni kutokana na hilo sasa amewashauri wenyeji wa kaunti hiyo walioko mjini kulichukulia swala hili kwa makini na kurudi nyumbani wakati wa sensa ili wapate kuhesabiwa.
Wengi wanafikiria Taita Taveta tuko wachache. Ni kweli tuko wachache kwa namba ya census. Manake wengi wetu siku ya census hatukuangi Taita kuhesabiwa. Lakini ikija katika matumizi ya mgao, sisi ndo tutatumia hospitali zilizoko hapa, sisi ndo tutatumia maji yaliyoko hapa. Kwa hivyo nikikwambia gavana hana hela, tumuombee, tuombee kaunti yetu ili hata serikali kuu ibadilishe ile tunaita formula ya kugawanya revenue, revenue allocation formula.
Religious leaders, mtuombee sana katika hii hali ya kuomba hii formula ya kupeana mgao, angalau haya majimbo sita ambaye anapata mgao chini zaidi Kenya, at least tuwe tukipata kama 7 billion. Ninaomba tuanze kujipanga sahihi na kuelezea ndugu zetu, wakati wakihesabiwa mtu aje kwao, na sio lazima wakati wa kura aje kura yake, anaweza Piga mali kokote anataka, lakini wakati wa kuhesabiwa, anybody to call him patriotic or her patriotic to this county, sio kubembelezana. Mali tumefikia, ndugu zetu wanakaa Mombasa, wanakaa wapi? Nasema hivi, wakati wa census, mtu asiyekuja hapa kuhesabiwa hapa tumtenge kabisa, maana it's very serious. Mahali tumefikia ni mahali pabaya, tunachekelewa kila mahali.
Na kwingineko mtazamaji, shule ya msingi ya Baraka Hawali katika eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos imeanzisha masomo kuhusu fisi mtindo ili kukabiliana na wanyama hao ambao wamesababisha uharibifu katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa somo hilo, meneja wa shule hiyo Christina Oluoch amesema kuwa wamelazimika kuchukua hatua hiyo baada ya kugundua kuwa watoto wengi hawawezi kutofautisha kati ya fisi na mbwa. Hii ni baada ya watoto kadhaa kuripotiwa kuuliwa na wanyama hao na kusababisha hofu katika eneo hilo.
The school is supposed to teach the children about the lifestyle of hyenas. So when you teach the children the lifestyle of hyenas, what a hyena looks like, the children are able to identify hyenas. And even as they grow, they know how to interact with the hyenas, the kind of distance to keep, how to even spot them. Because some might see a hyena and they might think it's a dog. The mitigation measures is education, teaching these children about the hyenas. Hyenas are such that by evening, when the children are arriving from school late, the hyenas are